Ziliteremshwa kwa sababu ya vitendo walivyofanya masahaba wawili, Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Auf, fi ghazwati Tabuk, walipotoa mchango wao wa kugharamia vita vya Tabuk. Hili linaitwa kwa lugha ya Qur'ani ni jeshi la uzito, jaishul usra, kwa sababu vita vilikuwa viko masafa ya mbali kutoka Madina. Waislamu walikuwa wako hali ngumu kiuchumi, maisha yao yalikuwa ya dhiki. Ulikuwa ni msimu wa mavuno kwa wale wakulima wa tende tende zao na zabibu na vitu vingine. Halafu ilikuwa ni kipindi cha joto, jua kali. Walikuwa wana kila sababu ya kuomba kipindi hichi waachiwe wapumzike, lakini kukawa kuna necessity ya kupiganwa vita hivyo, yani ni muhimu, na vita vinahitaji gharama, na mazingira hayo tuliyoyataja yalizidisha ugumu wa vita hivyo, lakini ilikuwa ni lazima vipiganwe kwa usalama ya Uislamu na Waislamu. Maana hivi ni vita kati ya Waislamu na Waroma, na Roma ni superpower wakati huo, dola kubwa lenye nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi, na ilikusudia kuja kuzima Uislamu kabisa. Waliandaa jeshi kubwa, wakataka kufanya uvamizi. Vyanzo vya habari vya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika upelelezi au ujasusi wao vikamletea taarifa kwamba kuna kitu kimeandaliwa, ni hatari kwa ustawi wa Madina na watu wake. Kwa hiyo Mtume alitaka wafunge wao safari kuwafuata Warumi, wasiwasubiri Warumi kufunga wao safari, wakaja wakawavamia pao Madina. Kwa hiyo ni jeshi lilokuwa linahitaji maandalizi ya hali ya juu, na hali ya Waislamu ilikuwa ni ya unyonge. Kwa hiyo tukio lililotokea ni kwamba Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Aufi sio peke yao waliochangia gharama ya vita hivyo, lakini hawa wawili mchango wao ulikuwa ni mkubwa kuliko wengine. Haithu jahaza Uthmanu alfa ba'irin bi ahlasiha, Uthman ibn Affan aliandaa ngamia 1000 na viwalo vyake, matandiko yake na vitu vingine vinavyohitajika kwa ajili ya safari. Tukizingatia mazingira wakati ule, hakukuwa na orodha ya watu kwamba hawa ndio askari, hili ndo jeshi. Kila mwanamume anayeweza kushika silaha anakuwa ni askari. Pakitokea dharura, analazimika ashiriki vita. Anabakia mjini yule ambaye ana dharura inayokubalika kisheria, mgonjwa, mlemavu, au akitoa sababu yake inaingia akilini, Mtume anaweza akamruhusu. Kwa hiyo wanaume wote walikuwa ni askari, lakini kwa mazingira hayo anaweza kuwa mtu ni askari, anapaswa aende vitani, lakini hana hata pesa ya kununulia upanga wa kwenda kupigania, bimaana hana silaha, hana mnyama wa kupanda akafanya hiyo safari kutoka mjini kwao mpaka huko wanakokwenda. Hana masurufu ya kuacha nyumbani na ya kutumia mwenyewe safarini. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao walitakiwa waende safari, lakini hawawezi mpaka wawezeshwe. Nadhani mnafahamu hiyo picha. Kwa hiyo kwa upande wa huyu bwana Uthman ibn Affan, alitoa kwenye mali yake gharama ya kupatikanwa ngamia 1000. Na ngamia si mchezo, manake kwa haraka haraka kwa hesabu yetu ya leo ngamia mmoja anaweza akafika milioni 2 bei yake, au na iwe milioni 1. Lakini Milioni 1 mara 1,000 katoa mtu mmoja. Na si ngamia kama mnyama tu, na vile ambavyo huyo atakayemtumia huyu mnyama anavihitaji. Kaweka Uthmani, mchango wangu mimi nasaidia ambao hawana uwezo wa maandalizi, ngamia 1,000 na zana zake zote. Wa wadaa baina yaday Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alfa dinari, pamoja na hao wanyama na vitu vyake, Uthmani akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam dinari 1,000. Yani hizo ni currency, pesa. Nyinyi sasa mtasema labda ni dola 1,000 au euro 1,000, lakini ni pesa zilizokuwa zinatumika wakati huo. Dinari 1,000 na wanyama 1,000 akamkabidhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqallibuha wa yaqulu, pesa hizi Mtume alipopewa akawa anazigeuza geuza mikononi mwake huku anasema, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hakitomdhuru chochote Uthmani atakachokifanya baada ya leo. Haitegemei kwamba Uthmani atamuasi Allah au atafanya makosa kwa maksudi, lakini Mtume ni kama anamuombea dua, abarikiwe kwenye alichokitoa, asamehewe kwenye udhaifu wake. Akasema hivyo, ma darra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hata akifanya mistake Uthmani, mistake yake haitomdhuru atakachofanya baada ya leo. Ni kuridhika kwake Mtume na mchango wa huyu mtu mmoja. Wa ata Abdurrahmani ibn Aufi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abdurrahman ibn Aufi naye akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bi 4000 dirhamin, kapeleka dirham 4,000. Dirhamu 4,000 alipomkabidhi Mtume, faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kana indi 8,000 dirhamin, rasilimali yangu niliyokuwa nayo ni dirham 8,000 ndo nilikuwa ninazo. Faamsaktu minha linafsi wa liiyali 4,000, nimezuia au nimebakisha nyumbani kwa ajili ya matumizi yangu na familia yangu 4,000. Wa aqradtuha rabbi wa aqradtuha rabbi, na hizi 4,000 nimemkopesha Mola wangu. Alikuwa na dirhamu 8,000, 8,000 kamkopesha Allah, bimaana kazitoa katika njia ya Allah, tukakopesha, anategemea atalipwa. 4,000 kaziweka kwa ajili ya matumizi ya familia nyumbani. Uthmani katoa 1,000, lakini na ngamia 1,000, bila shaka katoa kingi zaidi. Abdurrahman bin Auf katoa dirham 4,000 na anasema nilikuwa ninazo 8 tu, 4 nimebakisha na hizi 4 ninamkopesha Allah Mola wangu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Abdurrahman ibn Auf, barakallahu laka fima amsakta wa fima a'taita, Allah akubarikie kwenye hicho ulichobakisha kwa ajili ya matumizi yako, Allah akipe baraka, na hichi ulichokitoa kwa ajili yake Allah akibariki vile vile. Ubarikiwe kwenye ulichokitoa na ulichobakisha kwa ajili ya matumizi. Fanazalat fiha al-aya, kuhusu tokeo hilo ndo zikashuka hizi aya, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, iwe ni targhib, hamasisho kwa wengine, mfano wa waumini ambao wametoa mali zao kwa ajili ya kupigania njia ya Allah, kamathali habatin ambatat sab'a sanabila, ni kama mfano wa punje ya nafaka, kila dirhamu yake moja ni kama mbegu moja kaweka, lakini mbegu yake moja itazaa mmea, ukizaa huo mmea utatoa mashuke 7.
Kila shuke moja litatoa mbegu 100. Thamani ya walichotoa kwa lugha ya mfano imepigwa kama hivyo, kwamba walichotoa Allah atakikuza, halafu anakihifadhi, anawatunzia mpaka siku ya kuja kuonana nao awalipe, anawalipa kama hivyo. Na aya ikamalizia mwisho, wallahu yudhaifu liman yasha. Kuna na ziada, ni siri yake Allah, anamuongezea anayetaka kumuongezea. Wallahu wasiun alim, na Allah ni mkunjufu, ana kingi na ana ilmu kwenye mambo yanayojiri kwenye ulimwengu huu baina ya viumbe wake. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wale wanaotoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kwenye walichokitoa kwa maudhi au masimbulizi, au masimbulizi wala maudhi. Hawa lahum ajruhum inda rabbihim, upo ujira wao mbele ya Mola wao. Yani walichokitoa wanalipwa tu, ni hakika wanalipwa. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawana hofu kwa kile watakachokabiliana nacho huko wanakokwenda. Maana kuna mambo yatamkhofisha mtu. Waliofanya mambo ya kheri kama haya wanakwenda mbele ya Mola wao bila ya woga, hakuna kitakachowapa hofu. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa kile walichoona labda wamekipoteza duniani, wamekikosa. Nimekuwa na pesa nyingi alafu nimezitoa, nimekuwa sasa sina. Hahuzuniki mtu aliyefanya kwa ikhlasi, akawa kakitoa kwa ajili ya Allah, hakufanya maudhi yoyote baada ya kutoa. Tuliishia hapo. Aya inayofuata inasema qaulun ma'rufun wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Bado ni somo kwa waumini. Qaulun ma'rufun, maneno mema, mtu kusema maneno mema, wa maghfira, na akawa ni mwenye kusamehe yale anayofanyiwa yeye, akawa msamehevu, muwepesishaji wa mambo. Kuwa na tabia ya kusema maneno mazuri na ukawa mtu msamehevu, khairun, ni bora hiyo tabia hiyo mtu awe nayo, min sadaqatin yatba'uha adha, kuliko mtu mwenye nacho akajifanya kutoa sadaka, lakini baada ya kutoa alichokitoa sadaka yake ikafuatwa na maudhi, anawaudhi walionufaika na sadaka yake. Kwa hiyo bora mtu mwenye maneno mazuri ambayo yana faida kwa wengine, yana manufaa kwa wengine, au mtu ambaye kafanyiwa maudhi akasamehe kwa ajili ya Allah, akawa ni mtu mwepesi katika kuishi kwake na watu. Tabia hii ni tabia njema. Mwenye kuwa na tabia hii ni mtu bora min sadaqatin, kuliko mtu anayetoa sadaka kwenye mali yake, yatbauha adha, halafu sadaka hiyo ikafuatwa na maudhi. Katoa sadaka, mkono wake mwepesi, hakufanya ubakhili kwenye alichopewa, lakini ana maudhi, tabia zake kwa watu sio nzuri, alichokitoa kinafuatwa na maudhi, anasimbulia au anawasumbua watu kwa sababu kawapa chake. Huyo anakuwa ni mtu anayepoteza, kaluzi. Bora yule mwenye tabia njema mwenyewe tu, anasamehe, anaishi na watu vizuri, anakuwa kwenye jamii ni very cooperative. Huyu ndo mtu ambaye ana thamani mbele ya Allah kuliko yule ambaye anacho na anatoa, lakini baada ya kutoa tabia yake ni mbaya, masimbulizi, maudhi. Yani maana yake raddu saili billati hiya ahsan, kama unacho kitu ukaombwa na waombaji, lakini ukaona si muwafaka kutoa, lakini wale waombaji ukawarejeshea maneno mazuri, ndio hiyo kaulu maarufu.
Kaja kukuomba mtu, lakini sio wewe unafikiri mimi pesa naokota? Shenzi wewe, katafute na wewe kama rais uone. Kazi kuomba tu, mnaishi kwa kutegemea majasho ya wenzenu. Yani yanakutoka tu, yanakutoka tu maneno. Kaja na shida yake, kaona akukabili, kaona ninaweza nikapata hapa msaada. Kama huna, mjibu maneno mazuri tu ya kiungwana, aondoke, si lazima umpe ati. Wa ati dhal qurba haqqahu, kwenye sura ya 17 Allah anasema kama unacho toa katika mfuko wako haki za ndugu zako wa karibu, wape ndugu zako wa karibu haki yao. Walmiskina wabna sabili, wape na watu masikini na watu wanaoharibikiwa na safari zao za halali, wape msaada, ni haki yao, imeitwa haqahu. Kwenye mfuko wako, kwenye machumi yako, kwenye ulichomiliki, mna haki za watu wengine. Waumini wote wanaomwamini Allah wanajua hivyo kwamba wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum, kwenye mali zao Allah kaweka fungu maalumu, hili ni haki ya masikini, wakiomba wasiombe, haki yao imo kwenye mifuko ya wenye kingi. Sasa alipotoa agizo hilo Allah, waati dhal qurba haqqahu, mpe ndugu yako wa karibu haki yake. Na ndugu wa karibu ni haswa yule aliyekutana na wewe kwenye familia. Isiyo wewe una pesa lakini mpaka nasabu yako inakulani. Nani? Kwa fulani? Ah, baba yangu mdogo, lakini sendi sendi bwana, nitakufa na umaskini wangu. Sasa wewe baba mdogo gani? Unaona mpaka watu wako wanasema ah, yule haendeki, achana naye. Waati dhal qurba haqqahu, wape ndugu zako wa karibu haki yao. Walmiskina wabna sabili, na maskini na mtu aliyeharibikiwa na safari yake ya halali. Wala tubadhir tabdhira, katika huko kutoa usifanye ubadhirifu. Hujaambiwa utoe kila ulicho nacho, kiasi ya haja. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, watu wenye kufanya ubadhirifu hawa ni ndugu zake shaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shaitani kwa Mola wake ni kiumbe aliyekufuru. Kwa hiyo hujaambiwa utoe kila ulicho nacho, kiasi ya haja kidogo tu, usaidie shida za watu wengine, na ufanye hivyo kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kuna aya nyingine Allah amesema, wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa wajhi rabbika wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Ikitokezea kaja mwenye haja kakuomba, lakini ukawa huna cha kumpa kwa wakati huo, lakini unatarajia kutokana na rehma za Allah labda utapata baadaye, au unacho cha kumpa lakini kiko kwenye mpango wako wa kazi, ushakipangia budget, ukitoa unaharibikiwa na mambo yako mengine. Sasa cha kumpa kwa ujumla huna, faqul lahum qawlan maisura, Allah anakwambia umrejeshee maneno mazuri, maneno mepesi ambayo yatamfariji, yatampa moyo, asione kwamba umemdharau, umemtusi, umemsimbulia, umemkejeli. Maneno mazuri, japo maneno mazuri mpe, aondoke na maneno mazuri. Kwa hiyo hapa Allah amesema qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, bimaana raddu saili billati hiya ahsan, kumrejesha muombaji kwa namna nzuri, yani hukumpa alichotaka lakini kaondoka mbele yako karidhika. Wasafu anil ihaha, na mtu aliyetolewa maneno makavu kama mnavyosema makavu life, akayavumilia na yeye akaondokana na aliyempa maneno mabaya, Kwa sura nzuri. Yani kaja mtu kakushambulia, inawezekana wewe ndo kaja kukuomba, halafu muombaji yeye ndo akawa fedhuli, asipopata haja yake yanamtoka ya kumtoka, lakini na wewe ukavumilia maneno yake ukaondoka vizuri kiungwana. Khairun inda Allahi, tabia hii ni tabia nzuri, inapendeza mbele ya Allah. Wa afdalu, na hili ndiyo jambo bora zaidi, kusema maneno mazuri na kuwasamehe wale watu wasiokuwa na tabia njema. Kufanya hivi, kuwa na tabia hii nzuri ni bora min itaihi, kuliko kumpa yule aliyekuomba, thumma idhaihi, halafu ukamfatishia na maudhi. Maudhi sasa badala ya kutoka kwake yakatoka kwako kwa sababu umempa. Bora umrejeshe na maneno mazuri, usimpe alichotaka, au kama kakufanyia maneno yasiyoridhisha wewe umsamehe, wewe ndo unakuwa mtu bora mbele ya Allah. Au taayiruhu, au kumwaibisha, yani kumuudhi au kumwaibisha, si katika uungwana. Bidhulli suali, kwa sababu ya masuali mabaya, au kuomba tabia ya mtu ambaye kaja kuomba kwa uombaji usioridhika nao. Kama yeye kafanya ujinga, usimrejeshee ujinga. Ukimrejeshea ujinga, nyote mnakuwa wajinga. Kwa hiyo kaja na ujinga, basi wewe mrejeshee mrejesho mzuri, wewe ndo unapokuwa na value mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno mazuri na kusamehe watu, maana tunatofautiana sura na tabia pia. Wengine wana tabia ngumu. Kwa hiyo kuwa ni mtu mwenye kusamehe watu wenye tabia za ajabu ajabu, wewe unakuwa una value, una thamani mbele ya Allah. Wallahu ghaniyun halim, Allah ni mkwasi na ni mpole kwa viumbe wake. Wanamuudhi na wanafanya makosa makubwa makubwa, lakini hakimbilii suala la kwanza akiudhiwa akaadhibu. Allah hafanyi hivyo. Halimun, ni mpole. Yani wallahu ghaniyun halimun wallahu mustaghnin anil khalqi, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake. Mali za watu, utajiri wao, elimu zao, juhudi zao, kazi zao watu, hakwendi faida yoyote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione ukawa tajiri sana kwa sababu kasema umkopeshe, basi kwamba kumbe na yeye muhitaji anahitaji kwako. Hapana. Wallahu ghaniyun, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake. Halimun, tena ni mpole. La yuajilu luqubata liman khalafa amrahu, upole wake, ishara ya upole wake, yule anayekhalifu amri yake hakimbilizi kumwadhibu papo papo kwa papo kwa sababu kakhalifu amri. Wanaokhalifu amri za Allah ndo kwanza unaona mambo yao yananyooka, mpaka wakawa wanasema kwamba mimi nadhani hata nikirudi huko kwa Allah mambo yangu supa tu vile vile. Wala irudidtu ila rabbi inna li indahu lalhusna, wanasema mimi kwa nilivyo navyo Allah kaniwezesha hapa duniani, hata nikirudi huko mbele yake mambo yangu mazuri vile vile, hichi changu ninaenda nacho huko, madamu hapa mambo yameninyokea na huko nitakuwa niko vizuri tu. Wanasema maneno zaidi ya hayo watu, maneno ya kufru kufru, lakini Allah anasema hakimbilizi kumwadhibu mtu anayekhalifu amri yake. Ni ishara ya upole wake kwa viumbe wake. Na katangaza anasamehe kwa atakayetubia na akaelekea kwake, anakubali toba. Halimun, ni mpole sana. Thumma akhbara taala, halafu akatujulisha Allah subhanahu wa ta'ala amma yubtilu sadaqati, mambo yanayobatilisha sadaka. We utakuwa ushatoa, akilini mwako umejiambia nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, lakini ujue na ujifunze na ufahamu hivi, kuna mambo ukifanya sadaka yako inakuwa imebatilika. Kubatilika manake kile ulichotegemea Kwamba utalipwa hakikupatikanwa, kazi yako imekuwa haifai, thamani yake imepotea. Kwa hiyo utakwenda kwa Allah hakuna cha kulipwa wewe kwa ulichofanya, kwa sababu ya makosa haya yanayoelezewa hapa. Akhbara taala, anajulisha Allah mtukufu, amma yubtilu sadaqati, mambo yanayobatilisha sadaka, wayudhi'u thawabuha au wayudhi'u thawabaha, yanapoteza thawabu zake au malipo yake. Faqala, akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Tumeambiwa watu wako namna mbili, kuna waumini na wasiokuwa waumini. Maagizo haya wanaambiwa wale waumini. Huyo muumini ndo ambaye anatenda kwa mujibu wa alivyoagizwa. Kafiri hatendi, hayakubali maagizo ya Allah. Akishaitwa kafiri, maana yeye huwa akishaya kufuru. Huyo muumini huyo anapewa agizo na inategemewa kwamba atalitekeleza hilo agizo. Lakini angalizo lililopo kwa muumini, muumini anaweza akatekeleza agizo la Allah halafu asipate malipo pamoja na kutekeleza kwake agizo. Anatakiwa huyu muumini huyu ndo awe makini, achunge asije akawa akafanya kazi ya bure. Kazi yake alofanya mwisho wa siku anahitaji chochote alipwe, anaambiwa kazi yako haina vigezo vya kulipwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, inshallah ndo tuwe sisi. La tubtilu sadaqatikum, musizibatilishe sadaka zenu, bilmanni, kwa masimbulizi. Masimbulizi ni maneno tu yanatoka kinywani. Bilmanni, kwa masimbulizi, wal adha, au maudhi. Masimbulizi ni maneno, maudhi huwa ni vitendo unafanya kumfanyia mtu kwa sababu umempa chako, akawa hana raha tena, asema bora nisingechukua. Unabatilisha kile ulichokifanya ukifanya haya mambo mawili, almannu, masimbulizi, wal adha, au maudhi ya aina yoyote. La tubtilu sadaqatikum, bimaana la tuhbitu ajraha, musifanye sadaka zenu zikapoteza ujira wake. Ulikuwa ulipwe angalau ile 10, usifikie huko 700, lakini angalau ile kima cha chini 1 kwa 10, na hiyo pia unaweza ukaikosa. Kitu ukiambiwa kimebatilika, maana yake ndo hakifai,